Now let's talk agriculture. Kianyaga Stadium in Gichugu constituency was a hive of activity as hundreds of farmers gathered for a coffee exhibition organized by Baragwi Coffee Cooperative Society in partnership with Nyeri International Coffee Exports. The event aimed at educating farmers on how to improve their quality and quantity of coffee, positioning agriculture not just as a way of life but a thriving business.
Leo tumekuwa na masomo makubwa ya wakulima ambayo tumeiandaa huku headquarters Kianyaga ili kufunza wakulima mbinu mpya za kulima kahawa, ili wakilima na hizo mbinu tuongezee maradufu kilimo chetu cha kahawa na tuweke pesa mingi mfukoni.
Tukiwa tumekuja kuungana na board ya Baragwi Coffee Cooperative ambayo ni ile cooperative kubwa sana hapa Kenya, ambayo mwaka uliopita in the crop year 24-25 waliweza kuuza zaidi ya kilo milioni 11 na wakapata mapato ya kifedha zaidi ya bilioni 1.6, kuonyeshana ya kwamba kuna jambo linafanyika katika sekta ya kilimo ya kahawa. Na
Leo nimerefuka kidogo kwa sababu nimekuja kwa masomo hapa Kianyaga, na kulingana na venye nimesoma kuna mambo ingine nitaenda kuimprove kulingana na ukulima wangu. Kwa hivyo nitaongezea production, nitaweza kulima bila hata kutumia cost mingi.
And agriculture actually is a paying area. It's an area that has a lot of opportunities out there. And my call is to the young people to be able to participate and take part in agricultural activities.